Karibu, hii ni Extra News Tanzania Online. Leo hii tumekusogezea habari hii nzuri kabisa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania. Karibu tusikilize kuhusu mradi huu unahusiana na nini.
Today we are here, both Ministry of Home Affairs from Tanzania representative and NAFCO team, doing the inspection of the first batch of the Tanzania project. This project has been financed by ADEX, Government of Abu Dhabi, to support the firefighting and rescue activities in Tanzania. The first batch will be consist many items like mobile workshop, ambulances, rescue vehicles, water tanker, wreckers, firefighting boats, and big range of safety items. We believe with dispatching of these items and material to Tanzania, this will help our brothers in the fire and rescue department to make more activities and save life and properties. Thank you very much for everybody to make this project in the ground. Thank you very much for ADEX, and thanks for the trust of Ministry of Home Affairs in Tanzania.
Hivi karibuni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania litakwenda kupokea vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya kurahisisha shughuli zao, ikiwemo magari ya kubebea wagonjwa, magari ya dharura, magari ya kubebea askari pamoja na water tank kubwa kabisa ambazo zitakuwa zikiambatana na gari la kuzimia moto wakati wa tukio husika linapotokea. Sambamba na hilo, zipo boti za uokoaji pamoja na vifaa vingi vinaohusiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hivyo basi, kwa wale waliobahatika kupata ajira katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji watakwenda kufanya kazi kwa weledi mkubwa kabisa na ustadi wa hali ya juu, kwani vifaa ni vingi kama unavyojionea mpendwa mtazamaji wetu wa Extra News Tanzania Online. Gari ni nyingi, gari ni nzuri, na ikumbukwe tu zinatoka falme ya Kiarabu huko Dubai, Abu Dhabi. Hii ni Extra News, mimi ni Yasin Suleiman. Kwa heri.